Baba, tumesikia. Naamini hata watoto wamesikia. Bishop ameongea vitu vikubwa sana kwa ajili yako wewe kijana. Ni kweli mtoto huwezi kumtuma baba yako. Na ukiangalia kanisa la leo ndipo tulipopotelea hapo, ila mimi simo lilipopotelea hapo kabisa. Mtu anasema namwachia baba atafanya. Sio wajibu wa baba kufanya kwa sababu yako. Ifike wakati vijana, watoto, mjipate na mjitambue na msimame kwenye nafasi yenu. Unapomuita mtu baba, muite kwa kumaanisha. Na kama huwezi kumuita mtu baba kwa kumaanisha, acha. Halo? Halo? Vijana wengi wamepotelea hapo. Ndugu zangu, tia huruma. Je, leo vijana mlioko hapa, kutokana na neno aliloongea hapa Chumvi, mnajifahamu wajibu wenu? Mtoto, unafahamu wajibu wako kwa baba yako? Unafahamu? Ni kweli unataka kufanikiwa, lakini unamtupia kule kushindwa kwako kufanikiwa, unamtupia baba yako kwamba baba anafanyaje? Amekupea wewe ufanye. Utawezaje kufanikiwa kama hutaki kutafuta hiyo pesa ili ufanikiwe? Unajifananishaje? How? Kwa nini usiishi wewe? Si unajua wajibu wako ili uweze kupata ni lazima ufanye kazi. Baba ataleta kutoka wapi ndugu yangu wewe? Nani amekuloga wewe? Umelogwa na nani? Na ukimwona leo mtu amefanikiwa, unaanza kumpa majina ambayo hata hayamfai wala hayamuenei. Lakini yule mtu mpaka akafanikiwa hakulala usiku na mchana, na akikwambia njia alizozipita utakuwa hutaki. Lakini leo mmebaki kuumiza watu. Utampa jina yule mchawi, yule Freemason, yule sijui nani. Mimi naua kivipi? Mtu ana malazi yake huko, ameugua, amekufa, umefika wakati wake wa kulala, unasema huyu kufanikiwa kwake na hizi mali zake anaua watu. Wewe, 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 wewe. Hebu tuache tufanye kazi. Tuache maneno maneno. Unataka kuwa kama mimi, fanya kazi. Tamani kuwa pia kama mimi, sikatai, lakini njoo ujifunze kwangu. Niliwezaje mpaka nikawa hivi? Halo? Watoto mpo hapa?
Watoto, mmemsikiliza vizuri chumvi ya ulimwengu, amekoleza kweli kweli. Na kama mmejipata, nitaona mabadiliko makubwa sana jana, kwamba mtoto wajibu wake, mtoto wajibu wake ni kumtii baba yake na kumsikiliza baba yake na kufanya maagizo aliyopewa na baba yake, na sio kushindana na baba yake, na sio kumdindia baba yake. Itakula kwako. Baba akikaa chini akilia, akaumia, hata asiposema, machozi yake yakianguka chini, akalia kwa sababu yako. Kijana, sahau kufanikiwa. Kijana, jua wajibu wako. Mtoto, jua wajibu wako kwa mzazi wako. Usimuite mtu baba tu hivi hivi alafu umheshimu wala umsikilize. Hosea yuko wapi? Imekuwaje ukaja huko nyuma? Nafikiri kuna kitu unataka kusema. Halo? Nitatamani Hosea, wewe ni kijana, wewe ni mtoto. Nitatamani useme japo kwa dakika 5 10, wajibu wa mtoto kwa baba yake. P. Na je, na wewe kama kijana, kwa niaba ya vijana wenzio, huo wajibu unaufanya? Halo? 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 Ninaamini mmesikia, kwa sababu nyinyi nikiwatizama hapa ni watoto wasikivu sana, ni watoto watii na mmekwisha kujipata. Sasa kwa niaba ya watoto wote hapa, nahitaji kijana wangu aniambie, je, anafanya wajibu wake kwa baba yake? Karibu Hosea.
Asante. Nashukuru sana.